Kwanza ni washukuru Mkoi TV. Mkoi TV tuwapigie makofi kwanza. Mkoi TV ni TV ya jamii ambayo inapenda kushirikiana na wananchi wa jimbo la Kawe hasa kwenye kuimarisha afya ya michezo na kuimarisha mahusiano kati ya watu na watu. Na wamekuwa wakifanya michezo sehemu mbalimbali kujaribu kuwadhamini watu na kwa hiyo ninawashukuru sana Mkoi TV kwa zawadi kidogo walioiandaa kwa ajili ya wananchi. Hebu tuwapigie makofi Mkoi TV. Basi naomba sasa nikabidhi zawadi kwa mshindi wa tatu ambayo ni timu gani?
Buyuni FC. Kapteni wachezaji
Buyuni FC. Buyuni FC wanapata mpira. Wewe ni mchezaji kweli? Hebu nenda pale nikuone. Haya, nenda nyuma kidogo. Haya, huo hapo. Hebu mrushie na mimi. Sawa sawa. Basi ninaomba Mkoi TV wamejitahidi kuwashonea jezi nzuri na kuwapa zawadi ya mpira. Mko ngapi? 17. Mimi nawapa zawadi ya mpira na waongezea na 100,000 sasa hivi nitawapa. Sawa sawa. Mpira huu ni shilingi ngapi? 35,000. Mimi nitawapa 100,000. Binti yangu, hebu tafuta 100,000 kwenye nani tukupe hapa hapa. Basi mnaweza kwenda pale kuchukua 100,000.
Mshindi wa pili Sport Jipya Sports Academia, wao tumewaandalia 50,000 tu.
Mshindi wa pili wameandaliwa na Mkoi TV. Umepata nani yako? Wameandaliwa 50,000. Mshindi wa pili 1 2 3 4 5. 50,000 hapa mmeandaliwa. Mimi naongezea 150,000. Kuwa na mbunge mwenye hela ni raha bwana. Maokoto. Kaa hapa hapa inakuja 150,000, 150,000 nikupe hapa sasa hivi. Hamna cha kesho. Mshindi wa tatu, mshindi wa kwanza.
Bingwa wa mashindano haya au ya bonanza hii Mbopo FC. Mbopo FC.
Hebu anayeleta maokoto leta haraka.
Wao tumewapa ubeberu wa mwaka mpya, hana mkaa wala vitunguu vya supu.
Ni timu gani imeshinda? Mbopo FC. Mbopo FC. Sawa sawa. Sawa sawa, Mbopo FC mnapewa mbuzi. Labda ili mbuzi atoe kwenye TV labda utoke wasije wakafikiri wapewa fisi baadaye. Bwana na wakabidhi huyu mbuzi na ninawapa na 200,000 zingine. Sawa. Lengo la kuwapa zawadi kama vile Mkoi TV walivyojitahidi kujaribu kuwatia moyo, na mimi nawatia moyo, na nitakapokuja hapa ile siku ya halmashauri ya Chama cha Mapinduzi tawaletea jezi pia ili muwe na jezi. Sawa sawa. Mwenyekiti wetu wa chama wa hapa utaniambia kwenye mtaa wako, kwenye tawi lako mko na timu ngapi? Binti yangu, hebu naomba. Wale wa kwanza niwaambie 50,000. Wale wa 50,000 kwa
Buyuni FC, Buyuni, kapteni Buyuni.
Laki ilikuwa 100,000. Hebu nishikie microphone wahesabie. Haya, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19, 100,000.
Picha.
Twende na mziki.
Mshindi wa pili Mjipya Sports Academy ya kapteni.
Ambaye nimekwambia utapata 150,000, si ndio? Pisha pisha kamera. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 100,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 150,000. Hawa niwaambia nitawapa 200,000, si ndio? Haya, tunaanza kuhesabu. Haya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Weka microphone vizuri, utawapa wewe hela. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Na kuongeza na moja ya wewe mwenyewe, hii ya kwako mwenyewe. Sawa sawa.
Haya, sawa sawa sawa.
Sasa ndugu zangu, nawashukuruni sana. Ninaomba sasa, wakati hao wanaendelea kuandikishwa, ninaomba mkutane na mkurugenzi wa michezo wa jimbo la Kawe ambaye nilimpa maelekezo akutane na nyie, mzungumze pamoja, fanye kazi kwa pamoja. Wawili wana nguvu kuliko mmoja. Tunahitaji sana Mkoi TV awepo kwenye kila tukio.
Shukrani
Kwa mfano leo baharini, Mkoi TV anatakiwa awepo pale.
sana.
Hebu tia timu hapo, alafu mambo yaende vizuri.
Amina. Tumeshukuru kwa
Mimi jamani, ndugu zangu, naomba niishie hapo. Watu wa Kinondo nawashukuruni sana. Bahati mbaya sina nafasi, nisogee angalau niongee na wamama kwa kweli kidogo. Mama oye!
Okay, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona tayari bonanza ya Mkoi inaendelea na tayari ushindi wa tatu washapatikana kati ya timu mbili hapa. Hapa niko na timu ya Msigani FC pamoja na Kinondo FC. Msigani ambayo anatokea kata ya Wazo na Kinondo FC ambayo anatokea kata ya Mabwepande.
Mabwepande.
Tayari nipo na captain wote wawili hapa. Tayari, bwana, kwanza hongera kwa ushindi wa leo.
Asante.
Unajisikiaje?
Anajisikia furaha kwa sababu ni kitu ambacho tumeonyesha vipaji vyetu, ingawa ni timu ndogo, lakini vipaji vimeonekana.
Ndio.
Ya, kwa hiyo najisikia furaha.
Bonanza hili ambalo limetokea, wewe unajionaje kuwa mshindi wa tatu kwenye bonanza hii? Maana ushindani ulikuwa vipi?
Ushindani haukuwa mwepesi kama tunavyofikiria, ila kikubwa tunaenda kujipanga, tutarudi tena na tuna imani tutatoka mshindi wa kwanza.
Okay, Captain, hongera na pole.
Asante.
Kipi kimekufelisha?
Ni changamoto ndogo ambazo zinatokea katika defender na striker. Tunapata changamoto kidogo, ndio maana tukashindwa kupata ushindi.
Okay, katika timu zetu hizi za mtaani, unaweza ukaambiaje watu kwa ajili ya kusaidia na kusapoti vipaji? Maana tumeona kweli mpira uliochezeka, vipaji vipo na tunaona vipaji vyenu havifiki mbali. Nini cha kuambia watu wadau wa mpira?
Wadau wa mpira cha kuomba, yani kuwe kuna uhamasishaji wa mpira, vifaa pia, pia imekuwa changamoto. Kwa hiyo ukiweka vifaa pia na walimu pia, ili kuweza kukuza kipaji, ili tuweze kufanyaje kuimprove vipaji vyetu, maana vipaji vipo katika mtaa.
Okay, changamoto kubwa umesema ni?
Na changamoto yetu kubwa ambayo tumekosekana kupata ushindi hapa ni defender na striker, ndio maana tukapoteza ushindi.
Okay. Kwenye timu yenu changamoto jumla mlionayo kuhusu labda vifaa vya mazoezi, mpira,
Vifaa na mpira pia pamoja na uwanja hauko sawa kabisa.
uwanja uko sawa. Okay, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona tayari na sasa hivi tunasubiria mshindi wa kwanza na wa pili. Mshindi wa tatu amepatikana na hongera kwake kwa timu ya Kinondo FC ambayo inatokea kata ya Mabwepande, na pole pia, lakini pia hongera kutoka mshindi wa nne. Sio rahisi kutoka mshindi wa nne. Sijui naelewa. Okay. Cha muhimu ni kwamba tunaamini ni vijana ambao wenye vipaji na tayari Mkoi inaendelea kwa ajili ya kusaidia vijana na kukuza vipaji vya vijana hawa. Yeah, bado tunaendelea na huyu hapa ni mwalimu wa timu ya Kinondo FC. Mwalimu, kwanza hongera.
Asante sana.
Okay. Kipi kiufundi kilichokupa ushindi?
Ni kujituma na mazoezi ya, kwa sababu tumecheza kwa moyo. Fursa kama hizi zinapotokea hatujataka tuziache, tuonyeshe tulicho nacho na nyinyi mtatusapoti, kwa sababu mapungufu tulionayo ni makubwa. Yani kuna mkanganyiko mwingi hata tulipofika hapa kwamba hizo zawadi zenyewe hazitutoshi kutokana kwamba kule timu, yani tunazo timu mbili tumeunganisha ziwe timu moja, kwa sababu viwanja tunavyo viwili, lakini zawadi zenyewe hazitutoshi, lakini imebidi tupambanie kwa nguvu zetu, mtuone, mtatuletea fursa nyingi zaidi ya hizi.
Timu moja.
Yani kwa tunashukuru kabisa yani kutufikia fursa kama hizi, kwa sababu wengi wanazitafuta hawazipati.
Okay, wewe kama mwalimu na unaona vipaji vya vijana hawa ambao wapo hapa, changamoto kubwa ambayo unaipitia katika kuwafundisha ni ipi?
Naam. Changamoto kubwa ni vifaa.
Ndio.
Naam.
Na ipi ya kuambia wadau? Je, vipaji mtaani vipo? Na kipi kifanyike ili kuona vipaji hivi vinafika mbali?
Vipi? Bwana, vipaji mtaani vipo vingi kuliko hata vinavyoonekana. Yaani kikubwa, yani fursa kama hizi zinapofika kututafuta vipaji mtaani, tunaomba yani msichoke kwa sababu mnapambana njia mbovu, kila kitu kibovu, lakini mmejitahidi kutufikia. Kwa hiyo tunaomba mtusapoti kile mlichokiona, nadhani mtakiona zaidi kwa sababu leo ni mwanzo na mtatuona zaidi, na tunaomba yani support yenu ongezeke, yani kwa vifaa, yani tunajituma yani kifupi kwa vyovyote.
Unaongeleaje bonanza ile ambayo imekwenda kupatikana?
Yani limetufurahisha kikweli, tumeenjoy kutokana kwamba unaingia tu jezi kila timu, yani da, yani tuna shangwe kubwa yani. Yani mmetusurprise pakubwa. Tunashukuru sana, Mungu awabariki yani. Yani msichoke.
Asante kocha na pole kwa majukumu.
Asante sana.
Mkoi TV.